Tulikuwa maybe na knock moja, naweza sema knock moja ambao mchezaji mmoja naweza sema tamkosa kwa mchezo huu wa kesho, lakini wachezaji wangu wote wako ready na nimebeba kikosi kipana ambapo naweza sema kuwa litajazwa pengo lake litajazwa na mtu Norel lishajazwa, manake aliumia mechi ya Mtibwa na aliyeingia alicheza vizuri, so mwendelezo ni ule ule, so siwezi sema kuwa kuna shida yoyote katika ulingo wangu wa defense. Tuwape heshima wenzetu wanaoheshimu. Mbeya City ni timu nzuri na umesema vizuri kuwa wanatafuta pointi tatu kwa udi na uvumba. So mimi kwa upande wangu naweza sema kuwa vijana wangu already nimewa prepare vizuri na nafikiri mechi iliyokwisha wana machungu pia baada ya kupoteza mchezo kwa dakika za jioni. So preparation, na ukiangalia vijana the way nimewapanga, siwezi kuona kuwa kuna shida. Wanajua wanacheza timu gani, na sio mara ya kwanza kucheza na timu za ugenini kama za kaliba kama Mbeya City. So unajua mchezo utakuwa mgumu, tunawaheshimu wenzetu. Mchezo utakuwa mgumu na najua wenzetu tunajua kuwa wanatafuta pointi, maana sehemu walipo hawako mahali salama. So najua mchezo utakuwa mgumu. Sisi yetu ni kujaribu vijana wangu watulie, wasicheze na pressure, then najua matokeo yataonekana yenyewe tu.
Mchezo wa kesho sisi tumejiandaa vizuri, kila mchezaji yupo vizuri, ana uhitaji wa mchezo wa kesho. Kisaikolojia tupo vizuri kabisa, tunajua ni mchezo muhimu sana. Tunajua Mbeya City na wachezaji wazuri na benchi la ufundi fresh kabisa, lakini sisi tumejiandaa kuja kuchukua pointi tatu siku ya kesho.